Naam, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha tena kwa mara nyingine ndugu yetu Ustadh Abu Shuraim kwa kuweza tena kufika katika sehemu kama hii ambayo kwamba ilipata mkasa katika nyumba ya mwenye karama Bondeni, na akajitolea katika kututafutia msaada kuweza kurekebisha nyumba kama hii ilivyokuwa imechomeka na yote ikabidi ivunjwe ijengwe upya, na leo amekuja tena kuangalia pale tulipoweza kufikia. Alhamdulillah, tukaweza kuirekebisha kwa michango yenu ndugu zetu Waislamu waliojitolea kupitia msaada wake yeye katika kutangazia, na pia tumshukuru sana yeye. Na alhamdulillah, kama mnavyoona ilikuwa nyumba iliangushwa yote na ikajengwa upya. Hivi ndio mnavyoiona. Hiki hapa ndio choo, alhamdulillah tumekirekebisha, kiko tayari alhamdulillah. Rumu ziko tano juu, tuna rumu kama hii. Yote hizi ni katika kupitia misaada yenu mlitusaidia, si vitanda, si pazia, si mazulia, eh? Alhamdulillah. Na rumu nyingine inayofuata ni kama hii ambapo hapa ni varanda kama kawaida, umeona. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatujapiga rangi tu, lakini alhamdulillah tayari taa kama unavyoona tumesharegesha. Hii ni rumu ya pili, alhamdulillah. Tunashukuru. Hii zote ni katika misaada mliotusaidia. Lazima tuoneshe, kwa sababu binadamu asimshukuru binadamu na Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Tukiona vitanda tumesaidiwa, alhamdulillah, watoto wote wamepata vitanda, mabedshiti, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwashukuru sana. Hii pia ni rumu ambayo kwamba mmoja katika wao haja kuja mwenyewe bado katika kuharakisha, ataka kurekebisha mazuri zaidi mwenyewe kwenye rumu yake, ndio maana hajaingia, lakini wengine sisi tutaingia juu, ye mwenyewe atakuja kurekebisha, atafute pesa arekebishe. Lakini hapo unavyoona zote hizi jengo ni jipya mnaloliona. Odi. Na huku pia hii alhamdulillah ni rumu kwamba pia kama mnavyoona alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hii yote katika misaada tulipata msaada kutoka kwenu, vitanda tumepata msaada, mazulia tuliotandika na rumu, ukiona pazia zinazong'ara, zote ni jitihada yenu kutusaidia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu mliojitolea, chumba kingine hiki hapa hatujamaliza alhamdulillah, zote rumu. Fatma ndoka. Hiki pia ni rumu alhamdulillah, kama mnavyokiona pia alhamdulillah tumemaliza na tayari tumeweza kurudi maskani yetu, ilhali ikiwa nyumba imezidi kuwa nzuri. Na hii ni jitihada ya ndugu yetu sana Abu Shuraim. Tunamshukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu asema yule anayewafaa na kuwasaidia, na hii jitihada yake. Tunamwambia ndugu yetu Abu Shuraim, umeiona kazi tuliyoifanya, na kama ulivyotuona alhamdulillah, nimejitahidi kwa sababu hii ninakwambia ni siri. Mwenyewe pia mzee wetu Al-Habib ambaye ni bwana mkwe wangu alipata mkasa akiwa mdogo wa kuchomekewa na nyumba ya kwao sehemu ya Chundwa. Ndugu yake yuko ndani, akaingia kumtoa mdogo wake, na moto ulizidi ndani, ukazidi kuwaka mpaka watu wakata tamaa, akajua hapa mwenye karama amekwisha na ndugu yake. Alhamdulillah akaweza kumtoa ndugu yake. Nyumba ilichomeka, lakini ndugu yake alitoka. Na sisi pia alhamdulillah, ilipowaka moto kama unavyojua, niliweza kupanda juu, tukajitahidi nikiwa peke yangu nafanya kazi huko chini, watu kwa hawako wametoka, nikawatoa watoto wote alhamdulillah, tukatoka salama. Nyumba ilichomeka, lakini alhamdulillah imerudi. Hizi ni katika karama zake mzee. Hawa ni watu wakubwa, na wewe umekuja kufanya kazi ya watu wakubwa. Kwa hivyo nawashukuru sana ndugu zangu, leo nina furaha. Siku ile nilikuwa nasikitika, lakini leo nina furaha. Lazima ufurahike ukipata mkasa, kushukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru alhamdulillah, muda miezi miwili. Hii ni taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye mwenyewe. Leo tuna raha, nyumba imerudi upya. Kwamba leo kweli Abu Shuraim nyumba imerudi. Jitihada ulifanya ni kubwa ndugu yangu.